Bonjour, bonjour, bonsoir marafiki zangu, nawapenda, nawasalimia wote wanafuata Gisele Bio TV, nawapenda. Nawashukuru kwa wote wa mbali na karibu. Tafadhali marafiki zangu, acha nikale vizuri. Nasikia siko comfortable, naomba nikale vizuri kabisa. Nikuwe à l'aise. Nawapenda, nawashukuru kwa wote waendelea kufuata Gisele Bio TV, nawapenda, mkaribie. Nawapenda kwa jina la Yesu. Kaka, dada, mama, ingawa ni mara yako ya kwanza ya kuona Gisele Bio TV, usihésite kwa kujiabonner na kulomba tafadhali mujiabonner, mweme video, mupartage ili chaîne yetu iendelee vizuri. Nawapenda sana kwa jina la Yesu. Nashukuru tena wazalendo waendelea kupigania nchi yetu. Nashukuru tena ba FARDC waendelea kupigana juu ya nchi. Tunasema Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kubachunga na kubalinda. Papa Fatshi Mokonzi ya mboka na pesi yo mbote na kombo na Yesu Nzambe apambola yo penza na makambo ozosala kaka pona biso bakongomani toza na fière kaka pona yo. Nzambe abatela yo. Tunashukuru sana. Kulala kuamka si kawaida. Tunamshukuru Mungu. Tulishalala, tulishaamka, ni amina. Na wengi wako swate mchana, wengine magharibi, vile Mungu aliumba dunia, si wote tuko ere moya. Lakini tunawasalimia kote dunia mzima. Najua mko wazima na sisi tuko wazima kwa neema ya Mungu. Mungu anatuneemisha tena, tumelala tumeamuka, tunasema ni amina. Na mbele ya kuingia kwenye sujet yetu, hatutakuwa kwa siku ya leo. Marafiki zangu, ita mwenye kuwa mbali hawezi kuingia. Nishawaambia wakati Gisele Bio TV anakuya, unajua Gisele Bio TV akiingia kuna mahabari. Inalomba tuongee kama sisi Wakongomani, na wengi hawako Wakongomani pia wanatufuata. Inalomba tuongee tujue vile nchi yetu inaendelea. Ni ya muhimu sana. Tunawapenda sana. Mwingie, tunaendelea kwenye sujet yetu ya siku ya leo. Wandugu zangu Wakongomani, mbele ya yote ndasema kwanza tukue unis. Tukue na upendo katikati yetu juu tuweze kushinda hii vita. Lakini kama hatukuwa na upendo, hii vita kusema tufikishe mwisho itakuwa nguvu. Lakini kwa neema ya Mungu tunajua kila kitu iko mwisho na tunaenda malizana na Michopi. Michopi apenda asipopenda tunasilana naye. Wandugu zangu Wakongomani, tukue na upendo juu ya pays. Juu kama hatukuwe na upendo juu ya pays itakuwa shida. Mutafanya na venye mungefanya juu ya nini? Juu mko na roho za mubaya, juu hamutaki kukua unis kusema inji iendelee. Lakini kitu mwenye ndabalomba Wakongomani, tukue unis, tukue na upendo juu inji yetu iweze kuendelea. Wakongomani wenzangu, kitu kinyalomba tuveye yako sana. Sunona ba Banyamulenge, banani ba M23 kama njo ba FDLR biko banatoka muma province kaza kaza, Ulubero, Beni, kote zingine kama ni Masisi, partout. Tukue vigilant. Tukue vigilant. Na kukua vigilant ni vipi? Tuangalie mbali. Yafaa tujue kule kwenye biko banatoka normalement. Eske ni Mugoma njo kwenye biko banashukia wote? Yafaa inajulikana. Juu batapita mumanjia zingine, sie Bakongomani. Yafaa tunakuwa macho sana, bandugu ya Est munisikie. Bandugu ya Nord Kivu, ya Sud Kivu munisikie. Ni wakati ya kukua unis. Wakati ya kugabulana nanga kiaka badanganya, yeye anakia bagabula, ile wakati étape ile haiko tena pana. Tukue macho. We mtu mwa kuwa na macho ine. Unajuta angalia huku kunaona. Unajuta angalia huku kunaona, unafanya hivi huku naona. Uangalie mivima yote. Aba ba Michopi aba. Una vile balipenda Kongo, Kongo libakuya asali kabisa. Kongo libakuyaka manake hatuyo tasema nini. Kama haiko Kongo habata vivre. Tuangalie mzuri. Juu wengi, wandugu wengi wananipatia pale habari, wanasema pana, gibiko banatoka kule Lubero, banatoka kule manake mwile ma village village yote. Biko banakata mateni. Na kukata mateni biko banapenda baende bajifaufiler mu population. Mwangalie bien. Gloire à Dieu, satellite iko iliko naona vyote. Kuko benye biko banakata mateni habataki tena kusema au banaweza rudia Rwanda. Banapenda baikale mu population juu wakati cantonnement itakuwa batakuwa na yua aba hii ni population inakuwa tu hapa. Tuangalie mzuri gouvernement na biso totala bien. Wakongomani surtout wa civil, mkuwe macho, mkuwe vigilant. Wakati ndio tuko tunaona hata tuko mu mainchi ya mbali tuko tunaona biko banatoka. Yafaa sasa antuka kufile maana kubafile mzuri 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 kuangalia bien bien aba batu biko nenda wapi.
Aba batu vile bametosha mugulu hapa banaenda ishia wapi? Ile ndio yafaa tunajua sasa. Juu tukisema seme tutakuwa kidiba kidiba, mutashituka. Wengine mnasikia sie tuko bakongomani miaka na miaka tunakwaka hapa, kumbe ni vale bakamikaze wenye balimaliza bakongomani biko na bakatakata vichwa menye hamutakubali kama ni vale mutawazia ni watu wanaishi mumungini kutokea zamani kukia kuinfiltre watu. Tukwe prida bakongomani, tukue macho juu baenemi habataki maendeleo ya Kongo, baenemi habataki mwingine iendelee. Papa Fatshi, longonya papa. Nalobaka mikolo nyonso Papa Fatshi, Nzambe abatela yo, Nzambe akengela yo butu moi, apesa yo vi molai. Bakongomani bavivre kitoko, bakongomani bamona claire na mboka na bango, bakongomani bavivre en paix, bakongomani bazwa respect bazanga po bakongomani banyokwami mingi. Papa Fatshi, umela umela, fanda na yo, fanda na ngwende. Gisele Bio TV unakuwa jalelo wa Fatshi? Ah, siko jalelo. Neno na mambo vile mambo inaendelea. Wanasema kwenye unaona vizuri unafurahia na kwenye unaona mabaya unakia denoncer. Mimi tunaona Fatshi iko nafanya vizuri sana. Felix ni mwanaume. Fatshi ni mwanaume. Bakumupiga maibu bampige maibu. Mimi sasa tutamproteger. Tutamproteger. Ni mkongomani kabisa wa damu kabisa wa anona realite nyiko Mkongo. Anaona vile bakongomani wamepigwa siku za kutosha. Amona vile bakongomani waliteswa siku za kutosha. Yeye anasema pana, hivi vitu inalomba niingilie kati. Hii mwingine afena kombolewa. Tumushike mkono. Tumushike mkono. Mnaona Bakongo kule kwenye walimpokea. Mpaka tunajipigia Fatshi kifua. Tunasema Papa Fatshi umela. Ule Kabila litesa bakongomani sana. Nijo sasa bakongomani mingi habaelewe. Bakongomani mingi banikamataka normale. Paka aliinfiltre na bashefu kutimia bote kubamvute kubadistraire. Anaribisha mwingine. Fatshi peke alipita anaonesha bashefu kutimia, anasema no. Bashefu kutimia muone mzuri. Juu kama hamone mzuri, inji yetu ilikuwa kilishaujishiwa ilienda mbali. Hata mimi kuna wakati nilisema hapa kwa video mimi nasema pe ilikuwa chini ya mai. Fatshi anaizindua chini ya mchanga, mimi watu habiko banaona. Fatshi ko napenda mwingine yote itoke sasa chini ya mchanga na kwa neema ya Mungu yote ilishapanda tena. Njoo badongolomisu habataki ile. Badongolomisu banaikamata sa vile huyu mtu anakia fanya vitu vyenye vingepaswa kufanyika Mkongo. Kongo ibakie chini ya ulinzi. Lakini gloire à Dieu, Mungu alileta Fatshi akiazindue Kongo. Pamoja na Mungu yote imewezekana. Wandugu zangu wa Kongomani, tukue macho, tukue prida. Juu gibiko banatoka mu malokalite, tubangalie mzuri kote kwenye bataendea. Tuangalie mzuri kote kwa batenda shukisha mizigo yao. Juu msiwaze biko banatoka na roho ya mzuri, hapana. Biko banatoka manake haiko banajisikia no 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 no. Koma tunaweza acha Kongo tu vraiment koma. Sasa kama vile sisi Wakongomani tukue macho, tukue prida. Kama hatukue prida ni angalisho. Kama hatukue prida ni angalisho. Ba mingi biko nakimbia mu population. Biko nakimbia mu population. Sasa kama hatuone mzuri sisi Wakongomani tutashituka. Mbona balitoka hapa? Kagame alifanya politiki yote ndiyo watu yangu wote walishatoka, me banusu balibakia Mkongo na bale bale batabakia Mkongo, bale bale tena njo batakuwa utilize. Sasa kama vile Wakongomani tukwe na akili. Koto zenye ziko kwa masikio tuzitoshe. Masikio iweze kusikia. Juu Wakongomani wengi hawaeleweki. Wakongomani wengi habataki kueleweka. Ndasema kwanza pour le moment, eske Nangaa Tension yako kabisa inatembea mzuri. Nangaa utaenda wapi? Nangaa se tumpardonne. Wakongomani kusema tupardonne Nangaa ni kumutia mpanga kushingo. Njo kupardonner Nangaa. Manake Nangaa, pardon ya Nangaa ni kufanya nini? Tunamkata shingo, tunayua Nangaa namepotea. Lakini kusema Bakongomani wote eske mko d'accord tuweze kupardonner Nangaa? Watu yote wenye amechinja wote kule mwese wote tufanye tupite tunapardonner, tunasema antuka Nangaa ulifanya kabisa, ulikuwa mwanaume ulifanya vitu vya mzuri. No. Kusema tupardonne Nangaa sema Kongomani tunamkata kichwa. Njo solution, hakuna ingine. Hakuna mwanaweza tika pardon wale barebele pale. Wametumalizia watu. Ay, Mungu wangu. Bameua peuple congolais. Paka upe kunasema Yesu Kristo. Haiko juste. Ase tumupardonne. Nangaa hatuwezi kupardonner. Kukupardonner afase ba Kongomani en tout cas tunaokata ile kichwa. Njo pardon ni sema Kongomani tunaweza itika, tunaweza ndio tumeshitika pardon lakini tumemkata kichwa. Lakini ase pardon Nangaa ikale tena Mkongo aishi na sema Kongomani kwa jina la Yesu. Yesu amshinde. Wandugu zangu wa Kongomani, tukue macho. Juu kama hatukue macho, msiwaze pale kwenye Kagame, kwa Kagame kwenye ko pour le moment ye kwanza hapatake tena usingizi. Hapatake usingizi. Sasa vile Bakongomani nyewe wenye muko na akili, tushike Felix mkono tufike mwisho. Na mimi najua ndugu zangu wa Kongomani wengi wamekuwa vigilants, wengi wamekuwa macho, wengi wamesema pana, kumbe Kabila alikuwa anakia kutudanganya. Kabila kumbe alitudanganya. Kabila alikuwa kaliujisha mwingine zamani. Kabila alikuwa kaliujisha mwingine, aliujisha vyote muba étranger vyote. Vyote. Na Regideso zamani, ai Mungu we, Mungu wangu. Huyu jida Mungu wangu, Kabila venye alitendea Wakongomani na Regideso alikuwa kalishayujisha. Na SNEL alikuwa ameujisha mubashino na banani baendie. Hey, Mungu wangu. Sasa hiyo Wakongomani wengine ndio waseme arudie, arudie. Hamuna haya, ukosefu wa akili. Mufunguke akili. Mukuwe macho. Tunaenda maliza guerre. Guerre nenda isha. Bakongomani quatre côtés ya Kongo. Mukuwe basia. Mukuwe basia. Kila mtu akwe naangalia huyu ni nani? Huyu anatokea wapi? Huyu anapita hapa hivi. Eske eske eske. Pita mara moja hata service ya renseignement. Haya nimeona hapa. Huyu mtu amepita hapa hatumone clair. Huyu mtu amepita hapa hivi na hivi na hivi hatumone clair. Tukue macho, tukue prudent. Tukue prudent hii vita tuweze kuimaliza. Kusikuwe na ennemi matabakia Mkongo. 0 M23. Maana yake hakuna M23 matabakia Mkongo. Me tuangalie mbele. Tunashukuru sana. Kabila alikuwa kaliharibisha kote yote. Aliharibisha service ya renseignement, aliharibisha armée, aliharibisha kila kitu. Kila kitu talifanya manake poto poto. Poto poto. Na kama kwenye unaona iko agité hana amani, vyake vyote vimeingia mumai. Kwa sasa Kabila kama ulikuwa na usuta rudia ku pouvoir ile wizike. Pour le moment ile moya imeisha. Sie Bakongomani tolingi todondwa na Kongo na biso. Tolingi tofanda na kimia. Tolingi tofanda na paix. Bakongole Fatshi aumela. Fatshi, tuko fiers nawe kama sisi Wakongomani. Tutakusoutenir mpaka mwisho. Mpaka peuple iko yulu yako, iko mbele yako. Yote nyutasema tuko tayari. Bale babandi boto batupe bote nje. Constitution pito na changer. Hakuna mambo ingine. Changer constitution. Kongomani yote iko d'accord. Hakusiko vitu tena vya kawia para papa.
Changer constitution, mibeko yote ya buchafu yote yote ya mfutuma yote utoshe mwele constitution. Tia constitution ya malonga yenye kila Kongomani yote atasema antuka hii ni pays. Vyenye aba balozi bote abapendi. Sunona Katumbi iko nazunguruka kule asha kwa saka mwizi iko na pita pita. Fachi peuple bote le melaye. Asha nje constitution te. Katumbi weye, huyu juif huyu juif. Mimi kwa nasema kutokea zamani wale ndio waliharibishaka pays. Habataki mwingine iendelee. Asa sasa niko najitokeza kule iko kama ni nyuma ya fenêtre, iko nyuma ya rideau kule. Aseme population musitike Felix achange constitution. Juu akichange constitution atakuwa ameharibisha pays. Katumbi rudia kule kule kama ni wapi kwenye ulitokea, karudia. Hauko Kongomani na hatukutaki tena Mkongo. Yenye mlitendeaka Bakongomani ça suffit. Inatosha. Pour le moment. Hakuna tena kwenye mtajitokezea oh peuple peuple no. No. Trop c'est trop. Kenye mulitendea Bakongomani ile inatosha. Na kenye mulitendea Bakongomani mulitafuta leta mnaona Felix bamekia juu ya chuki ya Baswahili mnaona biko na maltraiter Baswahili. Sasa oh, ole mpaka sema tu baise tunasemaka tuko Baswahili. Lakini kitendo kimumetendea Baswahili ni kitendo kenye hakitatokaka mu mémoire za watu mpaka vile watu watakufaka na vizazi venye vyote vivitaki habata sawaka hii histoire. Munatafuta leta buchonganishi. Baluba bamechukia Baswahili, njo kinacha biko banaua Baswahili, njo kinacha biko banapapatia maposte jo ni Baswahili. Sie batu yese tumeviona wazi. Sasa gi mulileta rébellion. Muliua ni Baluba, muliua ni Bakongo, muliua batu gani? Si Baswahili njo venye mumemaliza. Tena nyuma biko na maltraiter Baswahili. Ona vile akili zenyu ziko bête. Na Baswahili nabo venye habana akili, ndiyo kabisa. Me vyote vimetoka nje, vyote vimetoka wazi. Na sango nalisemaka ndiyo, Baswahili ndio wamechukiliwa Mkongo. Juu yako sema vya kusema, hakosaki vya kusema. Anakuja anasema ndiyo. Lakini una vile Mungu anabafikirisha, Mungu anabafikisha timu mwisho. Munakia protéger Baswahili. Protection yenye mulikia kuprotéger kwa Baswahili, munakia njo kubaéliminer. Munakia njo kumaliza peuple congolais, manake asema baongea Swahili. Wote si mulibamaliza. Sasa sema oh, Nangaa eske Nangaa se tumupardonner. Bakongomani tutie mkono yulu kupardonner Nangaa, kila mtu akate morceau ya nyama ya Nangaa. Kila mtu na kichwa tuipige kabumbu fasi yote, manake Kongo mzima alifika kubalo mpaka vile kichwa yote itafika kwa toa yote ya kuoza, ni kila mtu anafika na tupa balo, kila mtu anapita anapiga kabumbu. Juu kenye ametenda. Mkongomani apate nguvu ya kuwa mkongomani mwenzake vile, hapana. Tushike Felix mkono, kila kitu kyote kikue kwa usawa. Kila kitu kyote kikue kwa usawa. Nyewe mumejitia mwa hii mouvement. Mnafika kwa tosa ya kwanza kuuawa, sasa mnakela musha mamevema Katanga. Mivema ya mupya. Wengi walikufa, wengi walikuwa neutralisés. Na wengi wale waliingia mu prison. Mais bashefu yenu biko kwenye bako biko banakunywa chai ya maziwa, banakulwa kila kitu yote ke bana biko kimya. Mais sasa nye viduru bijinga viwerewere nyenje biko banawisha bure. Mutajisumbua bure. Munaweza jiuliza hapa ba généraux wote tulikuwa tunapigia vifua unasema hapa kabisa njo banakia tosha Fatshi kukiti. Hamwezi jiuliza komabo hapo njo balikuwa ba kwanza kukamatiwa na mpaka leo bako mu prison. Sasa nyewe wenye munakia nyuma nyenjo mtakuwa capable. Ona vile Banyarwanda basha kuba mvute mpaka bana ba neutraliser na manière ya batu bazima. Bana neutraliser akili ya utu mpaka bana bacha bunga bichenge. Bajinga, vizengi, viwerewere. Lakini tunajua hii ni wakati wa Mungu. Vyote vya mumefanya vyote, makita yote yenye mumeingia yote, Mungu anasema no.
Yote amefanya nini? Yote ananeutralize. Na kilio kitu sema Kongomani, ombi tunaomba usiku na mchana, Mungu ameikubali na Mungu anaisikia. Kongo inaenda kuwa bien. Menye be mulingia mu makita juu ya kuweza kuwa Bakongomani. Ole wenu. Ole wenu. Banyarwanda bale banavuka banenda kwao. Bote tuko tunabatosha, kuna tomo mwenye tabaki. Sasa nyinyi Bakongomani mulingia mu mivema ya kuwa wenzenu Bakongomani. Mutaishia wapi? Sie Bakongomani hatutabaacha pale. Sie peke tutabamaliza na sie. Sie peke Bakongole hatutabaacha na nyinyi. Muvuke nye bote, vitendo vya mumetenda nye bote muvuke na barebele. Maana kile rebelio tege mulingia mulikita rebelio kuwa Bakongomani kufanya vitu vyenye mnataka. Mwisho yenu ni mbaya sana. Suka na bino ekozala mabe makasi. Ekozala mabe makasi. Biso Bakongomani tokotika bino te. Bokende na Rwanda. Me Kongo bokotika la te. Tunashukuru sana Wakongomani. Tukue macho. Tukue prudent. Juu badongolo misu tushukuru Mungu. Yenye balikuwa na wazita wezekana yote haiwezekani. Juu damu ya Wakongomani inashimama na Mungu anashimama. Vita inafika mwisho. Yote wenye michope alikuwa anashipigia kifua leo hii iko wapi? Iko na naje sasa, iko mumai. Na nguvu ya kunaje hana. Kongo tumekuwa washindi. Njoko maana hii victoire tuiproteger. Hii victoire tuibembe, maana yake unasikia tuiproteger. Tusicheze hapana. Kongo kwenye riziki waka imetoshewa. Tuweze kuti antuka tuclôturer Kongo sasa mzuri mzuri. Maana kusikuwe na inzi tena yenye tapita pana. Kusikuwe tena adui mwanaweza sema hata infiltrate tena Kongo akosa takia kaangukia mkongo no. Wale wote tumesha fanya nini? Nyembese inaishia pale. Wakongomani tukue macho, tukue prudent. Tushike Felix mkono. Na lote nasema mimi sipendake Fatshi, tumshike mkono. Oh, Fatshi alingi bapesa kaka mandat ya misato. Bakongomani ni bambi. Mie nasema kwa siku ya leo. Mwanaweza nisikia mbaya kama atanisikia mbaya. Mimi nasema vérité. Fatshi aliingia ku pouvoir. Haya maliza mandat ya pili, wanasema ni mandat ya pili. Hii mandat yenye alikuwa nayo haikukuwa mandat. Mandat yenye Felix ameconsommer haiko mandat. Ili ilikuwa ya kukia picha ikoropo. Ili ilikuwa mandat ya kukia nettoyer. Mais haya kamata mandat. Na Fatshi hata kuwa na mandat. Mandat ya Fatshi ni mission. Hakuna mandat yenye alisha consommer. Yenye mimi nawaambia ni vérité. Hakuna mandat yenye alisha consommer. Hakuna. Eske bako pesa hizi zuzu mandat ya misatu? Bya kucompter mandat bimo. Fatshi ikala pale. Ikala. Vitendo vyenye Felix iko anatenda pour le moment. Hakuna mkongomani mwenye tuko naye siri mwe tunajua huyu lakini ndiyo anaweza kia fanya tena vya polisi kushinda Fatshi. Hakuna hiyo. Wote wenye biko pale ni bakupatia Kagame njia ikala waheku exploiter ma minerais vile unataka, bakongomani uwa vile unataka. Lakini sa vile mtoto wa nje wa sa Felix mkongomani mwenye manake anasema hivi vitu yafaa tuvimalize. Sasa nyewe bakongomani wengine mko mnapenda mke mushimame eske haifai consommer mandat ya tatu eske. Hakuna mandat nyasha consommer. Mandat yenye Fatshi ameconsommer hakuna mandat. Mandat yenye Fatshi mimi nasema hakuna vya kusema alipita mu mandat no. Mandat yenye alikuwa nayo ni ya kutoshone. Alikia tosha njo Kongo, manake unasikia kuitosha chini ya mchanga. Alikia tosha buchafu poubelle zote mu Kongo. Njo mandat yenye aliconsommer. Lakini pour le moment hayanza ongoza. Njo anaanza sasa. Juu bisasiro vyote vipoubelles vyote amesha vikusanya kusanya vyote buchafu yote iko natosha mkongo. Hakuna mandat. Fatshi ko njo na mission atengeneze Kongo, Kongomani akuwa aleze mupei yake. Afanye kazi yenye manake na ile yenye Mobutu akufanyaka ifanye.
Batoto basome, kila Kongomani ajisikie kabisa, ajenge mauniversité, masoko zikuwe bien, kila kitu kikuwe bien, mkongomani akunywe mai bila shida, Regideso ikuwe bien, SNEL ikuwe bien, kila kitu mkongomani ajisikie kwa leze. Bakulima milimo balime mashamba yabo bako bien. Bafugai bafuge byabo vyote, kila mtu iko aleza na yeye niko mupei yangu. Ndeza lala hata nje, mimi nalala pale kumurango butanikuchia niko bien. Ndeza lala hata kama ni mshamba niko nalima, niko nafanya vyangu vyote vyenye mimi nataka. Mimi na niko bien protégé. Sécurité iko ya mzuri. Ile ndio yenye sisi Wakongomani tunahitaji. Hakuna vya kusema au manda na wale wenye mnasemaka angekuja tena toke kumandolo mwingine, hakuna manda yenye wale bataleta, manda yenye bataleta ni ya kufyeka Wakongomani usiku na mchana. Sasa kama mko na akili, mko prudent, tukamate Felix nguvu. Tuambie Mungu amchunge, amulinde. Vision yote yenye anataka kufikia juu ya Kongo aweze kuifanya. Na sisi Wakongomani maisha yenye tunapenda tuvivre mkongo tuweze kuivivre. Tunakupatia chance Felix. Ikala pale. Zeekea yako pale. Zeekea pale. Hakuna mwingine pour le moment mtasema ndiye huyu yuko capable juu ya Kongo, jamais. Ba Martin Fayulu bale unasikia Bakatumbi ba, hakuna. Bale bote ni ba étranger. Bakikuya batapatia tena ennemi njia. Bakikuya tena batafanya nini? Batasema hey, mujogeo kunya bote ale mkia mwikale ku table tuikale tuongee. No. Kongomani utakuko mupea kwa utaishi tu maisha ya ole. Paka wape kunasema no. Wandugu zangu, neno nye mimi natafuta sema kwa kumalizia. Munisikilize vizuri wandugu zangu. Mshanje mentalité. Mentalité yenyu mwishanje. Nye ba colonel be muko munaenda mnadanganywa mnakula kula mapesa, oh ndio tutakuwa capable ya kufaa coup d'etat, tutakuwa capable ya kuweza kutosha tena PM mkono Felix Kabila na kia ikala. Ole wenu. Mtakufa bure. Mutaingia mumajela mpaka mtakufia mule ma prison. Na benye mulifanyizia faveur ya kusema ndio tunatafuta fanya hivi na hivi shuke ikala. Batakuwa bana baonea mbali biko bana bacheka sasa. Mimi Mkongomani kuwa prudent. Ona mbali. Wandugu zangu wa Kongomani, nikiwaza tunamalizia hapa kwa siku ya leo. Mkuwe na masikio na muweze kusikia. Na mwenyeko na kotoku masikio hapendi kusikia. Tosha kotoku masikio ueleweke. Usikie vyote vyenye vinapashwa semeka vya kuweza kuprotéger pays. Nawashukuru sana. Watu walinifuata na watu wakunifuata na wapenda. Ingawa ni mara yako ya kwanza ya kupiga libaku ya kuona Gisele Bio TV. Na kulomba tafadhali jiabonner tu. Aime video, partager, commenter. Chaîne yetu iendelee vizuri. Ukikuwa nyuma fenêtre haitakuwa vizuri. Lakini wakati unaingia unasema huyu mama mbona si monaka Gisele Bio TV. Ukipenda kujua kula ingia kwetu. Ukipenda kuwa bonne santé ingia kwetu. Ukipenda kabisa ujue nini unaweza kula na nini hawezi kula. Uko na problème ya tension, diabète. Kwetu kuna buffet nzuri. Chakula kyote kemi napiga pale kyote kiko bien traité. Kula shiba, fanya mazoezi. Basi kwambie uko na diabète, uko na tension, pekenya brocoli tu, oh, pekenya tu kama ni mayani tu, ulale vile, oh, hawezi kula hivi, hawezi kula hivi. Angalia chano la chano yetu mwanzo vile tulianza. Mambo yote iko sambamba. Me ukuwe na tabia, usikule uikale chini. Kuwa na mazoezi kwenye mwili. Fanya sport, siku zako zitakuwa nyingi. Nawashukuru sana, sitaukamata muda. Ukiona video, jiabonner, aime, partage. Juu kama unaona video haulike, pale utakuwa unasema hutaki tuendelee. Lakini wakati unaona video unapita una like, una comment, unasema Gisele Bio TV, mimi napenda tuendelee mbele, tufanye na activité ingine ingine kabisa juu mtakuwa mmeniencourager, itakuwa vizuri. Na wapenda wandugu, mubakie vizuri. Bye.